Tutakuwa na mkutano wetu mkuu wa 14 wa TOA ambao utafanyika hapa jijini Arusha katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 14 Juni 2024. Na tunatarajia katika mkutano wetu huu mkuu wa 15, mgeni rasmi ambaye atatufungulia mkutano wetu huu wa 14 wa mwaka ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye atatufungulia huo mkutano wetu wa 14 kama ambavyo nimeweza kuzungumza. Ndugu waandishi wa habari, mkutano huu wetu mkuu wa 14 utajumuisha viongozi mbalimbali kwa sababu umoja wetu huu unajumuisha makatibu tawala mikoa yote nchini, wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa manispaa zote, wakurugenzi wa miji pamoja na manispaa pamoja na halmashauri za wilaya. Kwa hiyo wakurugenzi wote 184, makatibu tawala wote 26 watahudhuria, lakini pia tumealika maafisa utumishi wa sekretarieti za mikoa yote 26, lakini pia maafisa utumishi kutoka halmashauri zote za wilaya nchini 184. Aidha tumeweza kualika wenzetu kwa maana halmashauri za upande wa pili wa muungano kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo tumewalika waweze kushirikiana nasi katika mkutano huu wa 14 kwa maana ya kuendelea kupeana uzoefu katika usimamizi wa mamlaka za serikali za mitaa. Labda nitolee ufafanuzi kidogo pengine kwa muhtasari, kwa sababu inawezekana wengine bado hatujaijua sana hii TOA ni kitu gani. TOA ni taasisi ambayo inaitwa Tanzania Osaka Association au Local Government Reforms Association. Ni taasisi ambayo inajihusisha na maboresho katika mamlaka zetu za serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara, kwa maana ya ugatuzi wa madaraka kwenda kwa wananchi. Kwa kitaalamu wanasema ni D by D au ni decentralization by devolution, kwa maana ya kugatua madaraka kutoka serikali kuu lakini kupeleka zaidi kwa wananchi. Lakini pia taasisi yetu hii ya TOA inajihusisha na usimamizi na uboreshaji wa utoaji huduma za jamii kwa wananchi kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Naposema huduma za kijamii ni pamoja na afya, kuna elimu, kuna masuala ya kilimo, kuna masuala ya utoaji wa huduma za maji, miundombinu na kadhalika. Lakini pia kwa sababu tunadili na wananchi, tuna usimamizi wa rasilimali watu, rasilimali fedha, lakini tuna miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa mapato katika maeneo ambayo tumepewa dhamana kwa maana ya tawala za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, dhima ya mkutano wetu huu ni kuhusu uboreshaji wa utendaji kazi kwa watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa, na ndio maana kwamba utaona kwamba tumejumuisha maafisa utumishi, tuna makatibu wa afya ngazi za mikoa ambao tutakuwa nao katika mkutano wetu huu mkuu, ambao ndani yake tutakuwa na mada mbalimbali ambazo zinaendelea kuwajengea uwezo, kwa sababu tunazungumzia dhana zima ya maboresho katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Kwa hiyo tutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitatolewa na viongozi wakuu wastaafu, lakini pia na maafisa mbalimbali waandamizi toka serikalini, kwa maana ya kuendelea kutujengea uwezo wa usimamizi wa hizi mamlaka zetu za serikali za mitaa, lakini kwa maana ya kuendeleza utendaji kazi, kufanya maboresho katika maeneo yetu ambayo tumepewa dhamana. Kwa hiyo ndio dhima kubwa ya mkutano wetu huu ambao tunaufanyia mwaka huu 2024, tunaufanyia hapa jijini Arusha katika ukumbi huu wa AICC, kwa maana ukumbi wa mikutano ya kimataifa hapa jijini Arusha.